Hiyo nikasema nyumbani naanzisha operation ya maombi mchana, maana usiku watasingizia kwamba nawapigia nini kelele, hawalali. Sasa mimi nafanya maombi mchana ili wasiseme nawapigia kelele. Kila mtu yuko busy, mwenye sabufa yake afungulie mpaka mwisho. Walikuwepo na waivo, wakikusikia umeanza kuomba anafungulia taarabu, midundo ya pwani mpaka mwisho. Nikasema sawa tu, maana mimi vita yangu ni ya rohoni, naomba rohoni, napigana rohoni, majibu mtayapata tu. Bwana asifiwe, haleluya. Nikaanza maombi ya kubomoa anga, bomoa anga, bomoa anga. Aliyeanziwa kufumuliwa ni yule wa majini. Siku moja ninaomba, nimefunga mlango mchana saa 6, akaja mtu kwenye mlango wangu, akaja mpaa, nikasikia umepigwa ule mlango kwa nguvu, mpaa, mara moja tu. Haya, nikaongeza kuomba, maana nilikuwa nimesoma ushuhuda wa mtumishi mmoja anasema aina za maombi. Ukianza kuomba maombi, maombi yako yakianza kugusa anga yanakuwa moshi. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, moshi unazidi kabisa. Hatua ya tatu, unalipuka, unakuwa moto, unaenda kufumua lile anga linalozuia maombi ya watakatifu yasipokelewe. Sasa ukianza kuomba yale maombi yakaanza kubadilika kwa viwango hivyo, ukatoka kwenye kiwango cha moshi ukaenda ule moshi mzito kwenda kukaribia kulipuka moto. Mashetani huwa yanaona, yanatuma vikwazo vya kukufanya utoke kwenye uwepo. Aidha inalia simu, mawazo yako yanahama rohoni, unarudi kwenye simu. Mawazo yanaanza kuwaza simu inaita, uhame tu rohoni ili maombi yasibadilike kwenda kwenye mfumo wa moto, hata ukaleta athari kwenye ufalme wa kuzimu. Haya, wanaweza wakaleta mtu akagonga mlango, wanaweza wakaleta mtu akagonga dirisha au akakuita wakati anasikia kabisa unaomba. Niliposikia mlango umepigwa, nikajua maombi yangu yameanza kufanyaje? Kubadilika. Nikaongeza spidi ya kuomba. Dirishani akaja mtu anagonga ananiita, nikaongeza spidi ya kuomba, nikaingia rohoni zaidi, nikaomba zaidi. Nakumbuka siku hiyo niliomba masaa 3 mpaka sauti ikaisha. Na kipindi naomba hayo maombi, hapo ndipo nilipojazwa Roho Mtakatifu. Niliona mwanga kama nyota inakuja kutoka juu. Ilipokuja ilinipiga hapa kwenye paji la uso. Pa! Na ndio siku nilianza kunena kwa lugha. Nilikuwa siwezi kunena kwa lugha za rohoni mpaka leo. Bwana asifiwe sana. Nilipokuja kutoka nje, nilimkuta mama mmoja amekaa ametulia. Nikaenda kuoga, akaja kuniambia, aje kaka, kuna kitu nije nikwambie. Nikasema sawa. Akaja kuniambia kipindi unaomba mama fulani alipandisha nini kama majini hivi, akaja mlangoni kwako anapiga kelele, anasema tunaungua, tunaungua, tunatoka, tunatoka. Akaupiga mlango wako, akaanguka chini, akaanza kugaragara chini, akasema tunaenda, tunaenda. Tukakusikia wewe unatamka majini makata, majini Maimuna, majini Subiani, toka. Yakasikika yasema tunatoka. Nikashangaa, nikasema ah. Sasa ikaweje? Baadaye tukamwona tu ameinuka mwenyewe anajikung'uta akaenda ndani kwake. Na kipindi unaomba hayo maombi, na mimi nilianza kuhisi kichwa kinauma. Naomba uniombee. Nilikuwa sijawahi kuombea mtu. Yaani akiniambia niombee naogopa, namwambia Bwana atakuponya. Bwana asifiwe sana. Nikawa tu hivyo, Bwana atakuponya. Ila nikiingia kwenye maombi namkumbuka, namuombea. Mungu akaanza operation ya kuwafungua wale majirani wote. Yule aliyekuwa na majini saba alikuja kunifuata akaniambia, mtumishi. Akaanza kunisimulia yale majini yalimpataje. Alikuwa binti wa miaka 10. Akachukuliwa na wazazi wake akaenda kukabidhiwa kwa majini. Na nielewa vizuri, wamlinde na makaburini ndio yale majini aliyapatia hapo. Bwana asifiwe. Sikutumia mafuta ya upako wala chumvi. Ni jina la nani tu? Na kuacha dhambi, changanyo michanganyo ile tupa mbali. Bwana asifiwe. Haleluya. Nikamwona Mungu anafungua watu. Wakaanza kuwa wananiambia wao, mtumishi, unaonaje tukianza ibada hapa? Wapangaji wote tukaanza ibada. Hapo ndipo Mungu akaanza kuniheshimisha. Wakati huo nina miezi hii ndio nimeokoka. Miezi hii mitatu nimeokoka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tukaanza ibada pale, tunapiga sifa, piga ibada, piga sifa, piga ibada. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa nilipoenda kwa yule mganga akanipa ile zindiko. Aliponipa lile zindiko akasoma lile jini linalotawala siku hiyo, akaliomba ni muda gani wa kuweka ili zindiko huyu kijana ili mumsaidie kupalinda nyumbani kwao, maana anateswa na roho za wivu za kijijini kwao. Aha, lile jini likamwambia yule mganga inatakiwa saa 9 kamili, isizidi hata sekunde. Saa 9 kamili nikaweke zindiko katikati ya kiwanja. Haleluya. Nikaenda nikapewa masharti kuweka hilo zindiko uwe kama ulivyozaliwa uchi. Na nielewa vizuri. Halafu kwenye lile shimo unalochimba hakuna kufukia hivi. Unafukia. Wangapi wanajua wachawi huwa wanatokea kwa kinyume nyume? Bwana asifiwe sana. Ni kufukia kwa kutumia makalio hivi. Haleluya. Huku unazungumza, huku uko uchi, huku unazungumza maneno uliyoambiwa na mganga. Nikajitahidi nisilale siku hiyo ili kutekeleza kanuni za nani? Za mganga, ili nipate matokeo, nipate nguvu za ulinzi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kwa Mungu huwa napambana kwa gharama yoyote nitekeleze tu kanuni za nani? Za Mungu. Kwa sababu nikitekeleza kanuni za Mungu, Mungu atanipa kile ninachokitaka. Haleluya. Bwana asifiwe. Nikafukia lile zindiko, nikafukia, nikazungumza. Zikapita siku hizi. Siku ya 4 kulitokea nini? Siku ya 4 kuna jirani pale alikuwa ni mchawi, kambibi, kachawi, kashawahi kukamatwa tena sehemu fulani. Kamechelewa pale, kana masempele. Sasa tulikuwa jirani nako ni kachawi. Bwana asifiwe sana. Halafu ka kwenye ukoo wetu kakajichanganya, maana yule mganga aliniambia hawa majini huwa hawapendani na wachawi. Akijichanganya mchawi akapita ile area umbali wa kilomita kama 3 hivi, anachezea makofi ya kutosha. Haleluya. Sasa usiku, siku ya 4 nimeweka lile zindiko, nikaanza kusikia pa, pa. Kuna mtu analia usiku saa 8. Kama mtu amevamiwa na vibaka anatandikwa. Asubuhi yake, maana ilikuwa ni njiani tu, kale kabibi kalikuwa kako hoi. Kalikutana na vichapo vya kutosha vya yale majini. Na kweli alivyoniambia, anakuwa anatembea, anasikia kweli kwato za watu. Sasa siku moja sema ehe, pale nyumbani kuna kanisa la walokole. Hakuna watu nilikuwa nachukia kama walokole. Unaelewa vizuri? Yaani haya makanisa ya kupiga kelele nilikuwa nayachukia balaa. Yaani sijui nyimbo za kwaya kwaya nilikuwa nachukia balaa. Sasa kwenye lile kanisa la jirani nilikuwa nawachukia balaa. Sasa sijui katokea nini, wakaleta mkutano wa injili. Sema ehe. Halafu wakakusanyika makanisa yote ya kanisa lile pale kuweka kambi. Kilichotokea usiku na mchana kulikuwa na kikosi cha maombi. Yaani watapiga kelele usiku kucha, wanaomba. Wanaomba. Halafu mhubiri akisimama ile jioni saa 10 anasema kila aina ya majini yaliyo kwenye anga hili nayapiga moto. Kila aina ya wachawi wanaopanda fisi usiku na wapiga moto. Mimi nikisikia hivyo nasikia kifua kinajaa, natamani ningelikuwa na upanga nikamkatakata yule mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nikawa napata shida, yani napata shida nikiwa nasikia wanahubiri, napata shida. Sawa, naharibu mambo yetu hapa. Bwana asifiwe sana. Kilichotokea unajua ni nini? Nilianza kusikia roho inakuwa inarukaruka kuhama. Yaani kukaa pale nikawa nashindwa. Na nielewa vizuri. Ndio ikatokea sababu fulani tu nikatoka nyumbani, nikaenda mbali, nikaanza kujichanganya mijini sasa, kutembea huku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndipo naenda kuugua sana. Mimi kuokoka haikuwa rahisi, niliugua karibia ya kufa. Na nielewa vizuri. Nilikutana na mganga mmoja, nilikuwa na mission ya kujiunga Freemason.
Nimefanya majaribio kama mara mbili ya kujiunga wapi? Freemason. Unaweza kuona nitazama na nichukulia poa. Nimefanya mambo mengi ya ajabu, nikikusimulia unaweza ukatikisika. Bwana asifiwe sana. Nimewahi kukamatwa nikanusurika kuuawa, nimeenda kuiba pesa kichawi.
Hey. Wizard. Wizard.
Na wale watu nilienda kuiba pesa kwao, kumbe walikuwa wameokoka. Na yule walikuwa mabinti wawili, mama mmoja na binti mmoja. Nilipofika pale, nilipokaribia kwenye lile duka, maana yule mganga aliyenipa ile mission alikuwa amenipa majini haya matatu yakanisaidia ile mission.